Wa visiwa vyote hivi vya Ukerewe, visiwa vidogo ikiwa ni pamoja na Irugwa, wanateseka sana na suala la nishati ya umeme. Wanapata umeme kuanzia asubuhi, ikifika jioni, usiku mzima wanakuwa hawana umeme, jambo ambalo linachelewesha maendeleo yao, linawakera, lakini linaleta hasira kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa Ukerewe, tusaidie kupata umeme wa uhakika, hasa kama kampuni hii ya JUMEME imepewa jukumu la kusambaza umeme huu, basi watoe umeme huo katika mazingira ambayo yatakuwa na tija kwa wananchi wa Ukerewe.
Ndugu wananchi, kumezungumza generator. Tunahitaji generator. Mimi nataka niwaambie, nalibeba hili, naenda kukaa na waziri wa nishati, kwa sababu tulisha saini kandarasi za wasambaza umeme kwenye visiwa vyote nchini, vilivyoziwa Tanganyika, vilivyoziwa Victoria, na kandarasi hizo zilitangazwa. Nataka tuone mkandarasi upi alikuja huku kuja kuweka umeme kwenye visiwa. Huyu wajua ni umeme jua huu. Mimi nilipokuwa Ukara tulishazozana na huyu kwa sababu ya bei zake na kuzimazima umeme muda ambao unatakiwa kuwa na umeme. Usiku watu ndio wanahitaji umeme, vijana wanasoma, wengine wanaangalia TV, wanapiga mziki wa kuburudani baada ya kazi nzito siku nzima. Yeye ndo anazima. Halafu bei zake, serikali bei yetu unit moja izidi shilingi 200, yeye anatoza mpaka maelfu, 2500. Tena wakati huo ilikuwa 3000. Tuligombana pale Ukara, na ndio kwa sababu serikali ikaamua kupeleka kandarasi za wajenzi wa miundombinu ya umeme. Tulisikia yeye ameomba. Kama ameomba, maanake lazima akubaliane masharti haya ya umeme masaa 24. Bei ni ile ya serikali. Huyo ndio atapata kazi hiyo. Nataka niwahakikishie wana Irugwa, serikali yenu makini kwenye eneo hili, na Mheshimiwa Rais jana amezindua mifumo ya umeme ya kuongeza nguvu za umeme, lakini pia ni visiwani tulishaweka utaratibu. Mkuu wa mkoa huyu anamjua mkandarasi huyu. Akiwa Mara, mimi niligombana naye personal kwa sababu ya kuchelewesha mradi wa pale Bunda, na huyu tulimnyang'anya kazi za serikali. Sasa ametoka kule amekuja tena visiwani huku ambako unajua hawamjui, na mkuu wa wilaya amefanya vizuri sana, amekamata na kuweka ndani kwanza ili apate kwa maelezo. Sasa nikuagize katibu tawala mkoa, huyu mkandarasi aje Dodoma tarehe 21 saa 5 asubuhi pale Mlimani, ofisi ya waziri mkuu, aje aeleze, aje aniambie kwa nini mradi wetu anaujenga kwa matukio. Hawezi kujenga kwa matukio. Aliposikia Mwenge kaja. Juzi kasikia waziri mkuu anakuja, ameonekana huko. Huyu sio mkandarasi, tulishamkataa pale Bunda. Amekaa na mradi wa maji miaka 4, ameshalipwa pesa yote, hajafanya kazi. Aliposikia mimi nakwenda, kapeleka watu kupaka paka rangi madude, kumbe ameshapata kutu. Kapaka rangi we, mimi sikwenda. Na akaita kikundi cha ngoma ili kinishereheshe mie, anijui. Sikwenda, ngoma akacheza mwenyewe na nikamchezesha ngoma. Sasa namtaka aje Dodoma tarehe 21 na andamane nawe rasi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri. Aje na maelezo ya kutoka alipoanza mradi mpaka leo, kwa nini haumalizi mradi? Na nyie mtakuja na maelezo ya namna yeye mlivyomwezesha kufanya kazi hiyo. Tuone nani ameshindwa. Mkuu wa mkoa huyu akiwa mkuu wa mkoa wa Mara, tulikaa pamoja tukimchukulia hatua huyu na tulimfungia kupata kazi. Sasa mkuu wa mkoa umehamia Mwanza, ana bahati mbaya sana na wewe, yeye amekuja tena huku Mwanza umemkuta. Shughulika naye. Hii pesa hii ni ya Watanzania hawa. Wanalipa kodi kwa namna mbalimbali, wanachangia maendeleo ya nchi kwa namna mbalimbali. Rais wetu anahangaika kila siku, anakwenda huko kukutana na watu kwa Kueleza namna ambavyo nchi yetu inaendelea kuwatumikia Watanzania na wale wengine wanatuunga mkono kupitia miradi ya kidunia. Mama yetu anapewa, ndio tunazileta huku. Hizi fedha lazima zitumike kama inavyotakiwa, na sisi wasaidizi wake lazima tufuatilie. Hatuwezi kumwacha Mheshimiwa Rais kama sasa amepita Geita, anakwenda Kigoma, akimaliza Kigoma anaenda Katavi, akitoka Katavi anaenda Rukwa. Tukamwacha peke yake haiwezekani. Yeye anapita huku na sisi tunapita huku, tukibaini madude tutachukua hatua huko kwa huko. Wananchi wa Irugwa, muwe na amani, muwe na imani, mumwamini rais wetu, tuamini na sisi wasaidizi. Nataka nirudie kuhakikishia kwamba sisi ambao ametupa dhamana tutamsaidia rais wetu kazi usiku na mchana, wakati wa mvua na jua kali, mpaka kazi ieleweke, ili kazi iendelee.